Sadiki ya kwamba ahadi aliyoambiwa na Bwana itatimia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamshukuru Mungu ikiwa ni Dominika ya nne ya kipindi cha Majilio, ambapo Mungu anatubariki na mtoto wake, anatubariki na Mungu kati ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuweza kutupatia padre mpya. Juzi tu alikuwa diko, jana akaamkia akawa padre, na siku ya leo anasherehekea misa zake za kwanza. Tumpige makofi tena. Mungu ametutendea makuu katika mwaka huu. Kwa kipindi cha miaka 10 katedrali hawajakuwa na padre mpya, wamekuwa tu na mapadre wazee wakina Father Thuo. Na Mungu ametukumbuka kwa wakati wake, na Mungu hajawahi aibisha yeyote ambaye anamcha kwa moyo safi na ambaye anakaa katika mpangoni mwake Mwenyezi Mungu. Nyinyi kujiweka katika mpango wake Mwenyezi Mungu na padri wetu kuweza kutuheshimu, kujiweka katika mpango wake Mwenyezi Mungu kwa miaka 10. Mungu aliye na miheri aweze kumbariki na aweze kuwa padre siku ya leo. Tumpigeni makofi tena. Sio jambo la kawaida. Hii ni neema juu ya neema ambayo Mungu ametujalia katika mwaka huu kuweza kutuambia kwamba sisi tumebarikiwa, na hivyo hata tukiweza kushindwa kuweza kuomba, tuna mmoja wetu ambaye ni Manyanga, aweze akasahau kuomba, ataweza kutupeleka mbele yake kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Jambo zuri ni kwamba tumepata a prayer partner. Na siku ya leo kwa njia ya kipekee, Dominika ya nne, tunajitayarisha kuweza kumkaribisha Mwokozi katika maisha yetu. Na Mungu wetu anakuja kwetu kwa wakati wake na sio kwa wakati wetu. Na ndiposa tunaona masomo ambayo tumekuwa tukisoma, hasa masomo ya siku ya leo, tunawakuta watu ambao waliweza kuishi maisha kama yetu sisi, na historia yao na maisha yao ni maisha yetu hata sisi. Tunamuona Elizabeti vile alivyoishi maisha yake hata uzeeni, Mungu akaweza kumtembelea kwa wakati wake. Na jambo zuri hapa ni kwamba Elizabeti aliweza kumwomba Mungu na kuishi katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Hakuweza kukata tamaa katika maisha yake, kwa sababu kuna kitu alikuwa anaomba Mungu aweze kumjalia, na ni mtoto. Na aliweza kubarikiwa katika uzee wake. Na tunamwona mwingine hapa ambaye ni Maria, ambaye alikuwa mchanga kabisa na alikuwa na mpango wa kuweza kuanza maisha yake kama wewe na mimi. Na Mungu naye anaingilia kati, anachukua mpango wa Maria na Yosefu, anaufanya mpango wake. Na mpango wa Mungu una baraka, na anapoingilia kati maisha yetu anaiboresha na kuweza kutubariki kwa ukubwa kabisa. Ndiposa hawa hata hao tunaona kwamba walikuwa na mizigo yao katika maisha, walikuwa na mipango yao, walikuwa na wasiwasi katika maisha. Elizabeti, kwamba mimi nitakufa bila kuwa na mtoto, ninaongewa na wengi katika jamii, lakini Mungu akaja kwa wakati wake. God is good. Ndiposa tunaona hao ni watu ambao waliishi maisha yetu, hata na sisi tu watu wa kukoja, kwa sababu tunajua Mwokozi atazaliwa kati yetu. Na ndiposa katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha nabii Mika, yeye alikuwa mmoja wa watu wa Mungu, watu ambao Mungu aliwaita kwa wakati wake, akawabariki na kuwachagua wawe watu watakatifu, watu teule na watu wa kuhani, watu wa Mungu.
Na wafalme ambao wangewaongoza kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hata hao wenyewe wakatoka njia za Mungu na wakajiweka katika njia zao. Ndipo sasa wanajikuta katika hali tata, mbele hawaoni ni giza, hawajui kama watafika pahali Mungu alikuwa amewawekea. Lakini Mika anawaambia, kumbukeni nyinyi ni wakina nani, msisahau pahali mmetoka. Mmetembea na Mungu wenu akiwa mmoja wenu katika maisha na pia rafiki yenu. Kile mnastahili kufanya ni kumrudia Mungu na kukumbuka mema ambayo amewajalia katika maisha yenu. God is good. Anawaletea jambo la kuwatia moyo, ujumbe wa kuwapatia moyo, wa kuleta matumaini katika maisha yao. Lakini zaidi anawaambia huyu mtoto atazaliwa katika mji duni Bethlehemu, Nazareti, ambapo hata kuna kitu kizuri ambacho pengine ungekitamani kutoka pale, lakini Mungu anatupenda vile tulivyo. Ndiyo maana yake kwamba atakuja katika mazingira yetu duni, atakuja katika familia zetu, pengine tunazidunisha na tunaona kwamba hazijabarikiwa, na kila wakati tunaona kwamba hatufai machoni mwake Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu akapenda kumleta mwanawe azaliwe kati yetu ili aweze kutoka katika familia ambapo wewe na mimi tumetoka. God is good. Kumaanisha alikuwa na jambo zuri la kuweza kubariki familia zetu, la kuweza kutufanya sisi tunajisifu ya leo kwamba familia zile tumetoka zimebarikiwa na Mungu, ziko sawa machoni mwake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo wakati wote tuweze kujua kile kilicho kizuri kabisa ni kuweza kuwa tunaweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Ndiposa Mungu anaingilia familia hii ya Maria ambayo ilikuwa inajulikana haina chochote, sio kizuri kitaweza toka pale Nazareti. Nathaniel wakati alisikia Mwokozi atazaliwa pale Nazareti, akauliza kuna nini kizuri kitaweza toka pale? Ni sisi ambao tunaambiwa siku ya leo. Mara nyingi katika mwaka huu tunasoma masomo haya, tumekuwa tukijidunisha na wasiwasi mwingi, tutakuwaje maisha yetu, hatuoni mbele. Lakini Mungu wetu anasema anaja kwetu, na watu ndio wanaongea, lakini siku ya leo tunaambiwa ni Mungu atakuwa akiongea katika familia zetu. God is good. Ni Mungu atakuwa akiongea katika maisha yetu. Ni Mungu atakaye akiongea katika kazi zetu, kwa sababu Mungu anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Nathanieli Mika anawaambia kitu kizuri taifa la Mungu ni mjiweke katika mpango wake Mwenyezi Mungu, ni muweze kutembea kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Je, sisi tumejitayarisha ili Mwokozi atakapokuja kwetu atukute tukiwa katika mpango wake na aweze kuchukua mipango yetu kama mpango wa Maria na Yosefu, na aweze kuingilia kati na kuwafanya hao wazazi watakatifu. Hata sasa tunapoongea kwamba mtoto Yesu ako katika mkono wa kuume wa Mungu, naye Maria na Yosefu wako mbinguni kama watakatifu. Je, sisi tutatimiza hayo? Ni nini kitatufanya basi tusiweze kuwa na maisha kama yale? Ni kwa sababu ya mizigo ambayo tumebeba. God is good. Hawa wazazi wakati Mungu aliingilia katika maisha yao, Maria akawa mtakatifu na akawa ameheshimiwa kuliko wanawake wote. Yosefu naye akawa mtakatifu, akawa ameheshimiwa kuliko wazee wote. Naye Yesu akaweza kuishi kulingana na mapenzi yake, akatenda kazi yake na ameketi kuume kwa Mwenyezi Mungu. Je, tutajiunga na hao? Nimewahi sema hivi, huyu mzee